Habari mtazamaji wa DMS TV Online. Kwanza kabisa na kuomba usubscribe YouTube channel yetu at DMS TV. Kwa majina ninaitwa Silvanus Mumba. Leo nataka nikuletee habari nzuri ambayo itakuwa ni habari nzuri sana kwa wasanii ambao wanauza nyimbo zao kupitia mitandao ya simu. Mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana tuliweza kukaa kikao ikiunganisha wadau wa sanaa ya mziki, wanamziki wenyewe, wasanii, BASATA kama chombo ambacho kinasimamia wasanii pamoja na TCRA. TCRA ilikuwepo pale kwa sababu ndio chombo ambacho kinasimamia masuala yote yanayohusiana na mtandao, na ndio maana waliona kulikuwa kuna sababu ya msingi kabisa kuwaita wadau wote wanaohusika na sanaa hii ya mziki hapa Tanzania kukaa chini kudiskasi mambo mbalimbali ambayo yanahusu wasanii ili waweze kupata faida kupitia kazi zao. Na kikao hicho theme kubwa ilikuwa ni kudiskasi namna msanii ataweza kufaidika kupitia zile nyimbo ambazo zinauzwa kwenye mitandao ya simu ambao wanaitwa MNOs na kuziuza. Wakati kabla ya hicho kikao wasanii walikuwa wanapata faida finyu sana, na kitu ambacho kiliwapelekea hawa TCRA pamoja na BASATA kukuna kichwa na kuangalia njia nzuri kabisa ya kuweza kuwafaidisha wasanii wa Tanzania. Sasa kilitokea nini? Ni kwamba baada ya kuwasikiliza pande zote mbili na ikaonekana kwamba kuna weakness nyingi sana ambazo ziligundulika katika kikao kile. Weakness mojawapo ni kwamba msanii pamoja na aggregator. Aggregator manake ni mtu wa katikati ambaye alikuwa anatumika kuwasiliana na msanii upande wa kushoto, lakini upande wa kulia kuwasiliana na MNO, na maanisha hii mitandao ya simu ambayo inauza hizi nyimbo zao kupitia Caller Tunes. Aggregator alikuwa anachukua asilimia 50 kutoka kwa MNO, anakwenda kugawana pesa hiyo na msanii, au kuna MNO wengine walikuwa wanalipa asilimia 40, maana yake alikuwa anachukua asilimia 40 anakwenda kugawana asilimia 40 hiyo na msanii. Kwa hiyo unaweza ukaona msanii anafanya kazi kubwa, lakini ukigawana tena na aggregator, maana yake msanii katika 100% anapata asilimia 20 tu au asilimia 15. Na hiki ndicho kitu ambacho kiliwapelekea TCRA pamoja na BASATA waweze kukaa chini na kutafuta njia nzuri ambayo itawafanya wasanii hawa waweze kufaidika na kazi zao ambazo wanazifanya. Na katika kikao kile tuliona wasanii wengi, msanii Diamond alishiriki pale na wasanii wengine, ingawa wasanii wengine hawakuweza kufika, lakini wale ambao walifika waliweza kuwakilisha vizuri. Maadhimio ya kikao yalikuwa mwakilishi yule kutoka TCRA alitoa agizo kwamba MNO wote ambao wameingia mkataba na wasanii kuuza nyimbo zao kupitia Caller Tunes wanatakiwa walipe asilimia 50 ya mapato yote ambayo wanayapata kupitia mauzo ya Caller Tunes. Kwa hiyo maadhimio hayo ambayo yalifikia, utekelezaji wake ulianza pale pale ambako yeye alisema. Lakini pia mwakilishi yule wa TCRA alisema kwamba ili msanii uweze kufaidika, ili uweze kupata mafao hayo kwa uhalali, lazima wasanii wote wao wamejiandikisha na hivi vyombo ambavyo vinasimamia sanaa kama BASATA. Kwa hiyo unapokwenda kuomba malipo ya Caller Tunes yote, unatakiwa uende na hizi certificate au zile nyaraka za usajili wa BASATA, lakini pia nyaraka za usajili wa COSOTA, kwa sababu ndio vyombo ambavyo vinasimamia sanaa yetu. Kwa hiyo kama hujajiandikisha kule, maana yake serikali haikutambui. Kwa hiyo maagizo hayo utekelezaji wake ulianza mara moja, na baadhi ya wasanii waliweza kwenda kupeleka madai yao ya kulipwa na MNOs, lakini pia walipeleka zile registration za BASATA pamoja na COSOTA. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba MNOs wameitikia wito wa TCRA wa kuwalipa wasanii asilimia 50, wakati MNO pamoja na aggregator watagawana ile asilimia 50 iliyobaki. Kwa hiyo wasanii wote wanatumiwa message kupitia namba zao za simu na wengine kupitia email address, waweze kusaini mikataba mipya ambayo inaonyesha wao na MNO wanaingia mkataba wa kulipwa asilimia 50 ya mauzo ya kazi zao za sanaa. Kwa hiyo kila msanii anatakiwa moja, akajisajili BASATA kwa yule ambaye hajajisajili BASATA, lakini pia akafuatilia usajili wa COSOTA, kwa sababu COSOTA nao ndio wanasimamia hati miliki za wasanii.
Wakajisajili COSOTA, pia wakajisajili BASATA, na zile nyaraka waziatachi katika hiyo mikataba na kuirudisha tena kwa MNOs ili nyimbo zao ziendelee kuuzwa kupitia hiyo mitandao ya simu. Nimetaka kukiongea hichi kwa sababu kuna wasanii wengi ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine taarifa hii isiwafikie, lakini kupitia DMS TV basi umepata habari hiyo kwamba wasanii wote wajiandikishe BASATA, wajiandikishe COSOTA, lakini pia wasaini mikataba mipya ambayo watatakiwa walipwe 50% ya mauzo ya kazi zao kupitia Caller Tune. Basi nashukuru sana mtazamaji wetu, endelea kufuatilia DMS TV. Asante.